Mradi wa umeme unaounganisha nchi ya Tanzania, Kenya na Zambia ukitokea mkoani Singida na kuelekea mpaka wa Namanga unatajwa kukamilika kwa asilimia 36. Kituo kikubwa cha kupooza umeme katika kata ya Matevisi wilayani ya Arumeru.
Kituo hiki ni kituo kimoja kati ya vituo ambavyo vitakuwa vinapoza umeme tunautekeleza kwa jumla ya gharama ya dola milioni 258.82. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tutaweza kuwa na mkakati maalum wa kuweza kushirikiana na nchi za Kenya na majirani wengine.
Utakuwa ni mradi ambao unaenda kuunganisha nguvu za miradi yote ya nishati katika nchi yetu.
Waziri wa Nishati amekagua mradi huu na kuomba ukamilike kwa wakati.
Mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Machi mwaka 2018 na ulikusudiwa ukamilike mwezi Mei mwaka huu. Leo tuko mwezi wa pili. Yako mambo mawili nimeyaona hapa. Jambo la kwanza, spidi yake sio ya kuridhisha. Ulitakiwa kwa sasa mradi huu ufikie asilimia 62, bado unasuasua. Kwa nini asilimia 39? Kwa nini? Kwa hiyo wakandarasi napongeza, lakini nataka mfanye kazi sasa usiku na mchana.
Wananchi wanakiri kuanza kuyaona manufaa ya mradi huu.
Hivi yani tunafurahi sana kuona maendeleo hii, umeme tunayo, maji, barabara, yani wananchi wanafurahi sana na vijana wamepata ajira za kutosha.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.